Na bila shaka unaendelea kutazama Sema na Citizen. Karibu tena. Kubadilika kwa hali ya anga sharti iangaziwe na wakulima wapate mafunzo muhimu ya jinsi ya kulima, vilevile kabisa aina ya mimea ya kupalilia. Kulingana na ripoti ya kamati ya kukabiliana na changamoto za kubadilika kwa hali ya anga, Intergovernmental Panel on Climate Change, sharti miundo msingi iwekwe kukabiliana na mabadiliko hayo.
For us to get food security and increase our food production, we must invest. The nation and the counties must invest on meteorological information.
Ndiyo kauli yake afisa katika idara ya utabiri wa hali ya hewa, akirejelea masuala ya kubadilika kwa hali ya anga ambayo imeshuhudiwa sio tu katika nchi ya Kenya bali ni kote ulimwenguni. Kulingana na Dominic Arodi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya utabiri wa hali ya anga, mabadiliko haya yataathiri kilimo ambacho ndicho chimbuko la vyakula ulimwenguni.
Climate change has led to increase in pests. Why do I say increase in pests? Some pests were not able to thrive. Some pests were not able to thrive in Kenya here because of the temperatures and other weather parameters that were not favoring them. But now you can even see some pests surviving. Like you can see armyworm surviving. You can even see these dodder weeds surviving.
Mfano, licha ya mvua kuwa nyingi msimu uliopita na kuchelewa kwake kunyea kuliathiri wakulima wengi ambao wanategemea mvua ili kwamba waweze kupalilia.
We consider now the case of last season, that is March, April, May, when we were expecting above normal rainfall. This above normal rainfall actually tend to happen because I was doing my analysis and found the rainfall was slightly above normal. But it was above normal at the wrong time because we started receiving rains in May, so it was late for some crops, for those who planted.
Ripoti iliyowasilishwa katika Jumuiya ya Umoja wa Mataifa na kamati inayochunguza athari ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwenguni, yani Intergovernmental Panel on Climate Change, imedokeza kwamba bara la Afrika na maeneo mengine yapatikanayo kwenye milima yataathirika zaidi iwapo mabadiliko haya yatazidi. Ushirikiano baina ya Wizara ya Kilimo na Idara ya Utabiri wa Hali ya Anga, kulingana na Dominic Arodi, itasaidia wakulima wengi kujua wakati na aina ya mimea kupalilia. Niite Kasim Mwalimu wa Dinasi nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya.